Karibu Tuzo Online.
Wawakilishi wawili kati ya wanne kutokea Tanzania bara wamecheza michezo yao leo kwenye michuano ya CAF. Mmoja CAF Champions League na mwingine CAF Confederation Cup. MZARAMO, unaona unatabasamu kweli kweli.
Lazima ni mimi siku zote huwa nafurahi tu. Hamna siku nilokuwa nimenuna siku zote.
Mbona ninavyozungumzia wawakilishi nimeona kama tabasamu limekuwa kubwa hivi.
Si bado hatua ya kwanza wamevunjika mguu mmoja, mguu mmoja bado upo. Anaweza akatendegua huo huo, mwisho wa siku akaweza kuutibu mwingine. Kwa hiyo nafasi bado ipo. Wale wamecheza kwao na wao waje huku kwao waone, lakini nasikitika uwaga wale jamaa uwanja wa kwa Mkapa hawauwezi.
Eh?
Nasikitika wale jamaa zetu, watani zetu kwa Mkapa uwaga hawauwezi. Wale mechi ikiwa nje wanafanya vizuri kweli. Na nikiongea hivi kuna mifano. Walicheza fainali, unakumbuka? Walikosa kuchukua kule, walipata matokeo. Je, vipi Mkapa? Kwa hiyo ina maana na masikitiko kwamba kwa Mkapa hawapawezi. Kwa hiyo watajua wenyewe kule washavunjika mguu mmoja, umebakia mmoja, basi tupo. Na itakuwa shida ujue sasa hivi.
Eh?
Kama mfano hii wamekuja mimi sidhani kama yule Oktoba 29 atatiki kocha wao.
Bado upo na kocha?
Oktoba 29?
Eh.
Sidhani kama atatiki. Anaweza akawa hayupo, kwani si anaruhusiwa kutiki hata kwa macho tu, sio lazima kwenda kwenye daftari. Kwa hiyo Oktoba 29 sidhani kama atatiki.
Wao si wamemuongezea mtu wa nguvu pale, wanasema wana imani naye, kwa hiyo wamemuongezea tu mtu wa nguvu. Alafu ni kutoka Malawi huko.
Sawa, sisi wacha tuone, sie tunakwenda, najua sie jambo letu lipo kesho. Hey, sisi ambayo wawakilishi wa muda wote. Wa muda wote huwa tunafanya vizuri. Hizi hatua za awali hizi kwetu sio kisingizio. Tuna nani uko mbele ndio kutakuwa balaa na balaa litakuwa zito. Ujue sasa hivi ndio nani kwanza naamini kabisa Azam kwenye hii safari anakwenda.
Hatua inayofuata.
Tunakwenda naye. Tunakwenda naye kwa sababu leo Kawela kapata matokeo mazuri akiwa ugenini, atakuja nani sijui Singida. Singida ana timu nzuri. Naamini nao wanaweza wakafanya vizuri. Singida ana timu nzuri, lakini itakuwa masikitiko na fedheha. Masikitiko na fedheha mtani wangu akikaa nyumbani. Hii itakuwa masikitiko makubwa. Akibaki.
Kwa ulivyowaona leo wapinzani ambao wamecheza nao, unaona kuna hizo dalili?
Sisi tuliwaambia na wao wenyewe wanasema na sisi tunawafuata. Bwana, hili pila Ngogwe hamna shughuli, pila alionekani hamna shughuli. Kelele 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 nyingi nyingi. Wameanza kwenye usajili kelele kelele. Nashangaa sasa hivi yule nani hatumuone, nani wanamuita
Duduash, Ekua, Musa Balakonte.
Musa Bala nani? Musa Bala Conte. Sasa hivi Musa Bala Conte bwana kakatwa ngwala na Andambwile.
Nyinyi si mlikuwa mnamtaka yule.
Andambwile alivyopata, sio yule, sie tu sie Kante. Wao wakajua Conte wameweka pale hakuna. Hii ilitakiwa iwepo. Andambwile akaangalia akamwona, huyu wamesajilia jina tu. Ngoja nipate nafasi. Kapata nafasi, kaupiga mwingi, kafanya alichokifanya. Kachukua nafasi ya Khalid Aucho. Kwa hiyo wao wamekaa naye kama sanamu. Sasa sijui utamlaumu kocha akiingia labda dakika za sawa.
Bado taratibu taratibu bado anaingia kwenye mfumo taratibu.
Mchezaji mzuri anakuwa taratibu taratibu, labda aumie. Mzuri ukija unacheza, umecheza klabu kubwa huko na nini, ukaja hapa unacheza. Kwa hiyo nadhani balaa hakuna. Sema wana Simba wote tunasubiria kesho mchezo wetu kwa hamu kabisa. Lakini hii usiku huu tarehe ngapi leo?
Leo tarehe 17,
17, 18 leo.
18.
Kesho 19 ndio Simba anacheza, sio? MZARAMO kama MZARAMO. Mimi mechi nitaiangalia Njombe.
Eh?
Usiku huu saizi mimi naenda Njombe. Wana Simba wenzangu, nitakuwa na wana Njombe.
Yenu hiyo maana.
Wana Simba wenzangu wote tutakutana pale Mwachi Mupya Ba. Mwachi Mupya Ba na Pabu. Pale ndo tutakuwepo pale. Tunaangalia kwa sababu unajua Njombe nilienda mara moja juzi kati.
Watu jezi kule hawajazifikia, sasa naogopa na wao wasije kuvaa feki. Kwa hiyo mzigo wa maana nilienda nyekundu zilikuwa hazitoshi, kwa hiyo ina maana mzigo huko wa maana mwekundu.
Kwa na wewe yale
Kwa hiyo watu wa kule wote wajipange kwamba Mzaramo nitakuwa wale watakuwa pale mapema tu saa 5 tutakutana pale. Kwa hiyo ina maana wale wote hata waliokuwa wa Mafinga hapa Ruaha, umeona hapa Makambako, wanani tu wafanye kunicheki 0713477118, lakini wanaweza pia wakanicheki na 0688 54 31 03. Hii namba yangu ya Airtel 0688 54 31 03. Kwa hiyo wakinicheki tunaamini kitengo kile chote nitawapitia, nitajitahidi pale zitakapofika simu zao kwa wingi ndio mimi nitawasogezea. Kwa hiyo tutakuwa pale, nikitakuwa na wana Njombe tukiwa tunaangalia burudani, na huku wakiwa wale wote wasiopata jezi na nini watakuwa wamepata pale. Kuna nani huyo mkurugenzi hajapata bendera, bendera zipo pia, atakuwa moja ya kufurahi na Simba yao.
wakati Ahmed Ally na wenzake wameenda mikoa 10, wewe una katiza zako kuelekea Njombe.
Mimi nina sehemu zangu tofauti, wao wameenda kule, yuko Dr. Mohamed amepita huku. Kwa hiyo kuna kule, unajua wana Simba unajua tunahofia wasije wakaingia kwenye jezi feki. Jezi feki ukipiga fuo tatu tu una jezi tena. Kwanza hata kwenye uwanja ukiangalia kitambaa cha jezi feki na jezi original ni tofauti. Kwa hiyo sisi wana Simba tunapendana. Alafu wana Simba umeona tumejaliwa vitu vya tofauti. Nuru, karma ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na hakika pale tutakapokutana pale wana Simba jambo litakwenda vizuri.
Matokeo ya leo yamekufurahisha sana MZARAMO.
Adui yako muombe njaa. Ukimwombea njaa basi hata nani. Kwa hiyo ina maana, kwa sababu sio wao tu. Mimi kesho nikifungwa wao wenyewe watafurahi. Hata wao wangeshinda leo, mimi kesho ningefungwa hawatasikitika. Watananiu. Lakini nishukuru ndo mpira wetu unakwenda. Mpira wetu unainuka. Unajua zamani haya mambo yalikuwa yapo. Sasa hivi unaona timu nne zote zimeingia kimataifa. Lakini pia kuna jambo ambalo limenifurahisha mimi na Watanzania wote. Yaani mimi sidhani kama mtu atakuwa amechukizwa, labda awe na chuki binafsi. Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde. Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, kile alichokifanya Mungu amuweke na Mungu amtie nguvu. Anafungua akademi pale. Umeona? Anafungua akademi pale kwenye jimbo la Mtumba. Na itakuwa na timu ya akademi ya wanawake, umeona, nayo wanaume. Sasa vitu kama vile Watanzania wanataka timu yao ya taifa ifanye vizuri, lakini tunatakiwa tuwe na wachezaji wazuri, tuwe na wachezaji wazuri. Kwa hiyo ina maana kufanya vile, umeona, ni kuja sasa kutupa thamani, kutoa wachezaji. Unajua wachezaji wengi wanacheza alafu wanapotea. Sasa kama huyu atafanya na kuhakikisha wanatunzwa vizuri, sisi mtaani tupo, watoto wanacheza, mwisho wa siku anakwenda njaa, swaumu, kula yake tabu, anatoka mazoezini hajakula, mwisho wa siku anaharibikiwa. Kama atatengeneza hicho kituo, dhamira yake Mungu akimsimamia ikiendelea, basi na hakika tutakuwa kwenye nafasi nzuri. Na tutoe wito kama kuna mtu mwingine mpenda mpira kama yeye, wafanye vituo vingi vingi, ili mradi hao watoto wetu waweze kutoka huko kwingine nje huko. Watoto wanatoka tu wanafanya vizuri. Kama unakumbuka nyuma hapa tulikuwa na watoto wale wa timu ya taifa, walicheza mpaka timu ya taifa, kina Ali Nyazi, kina Kevin Nation Naftali, kina Mkomola, Yohana Mkomola, Kambwili, walitoka kwenye wale watoto, kina Kibwana hawa walitoka kule, walikuwa vizuri, lakini walivyokuwa pap wakatawanyika, basi wakawa ndo hivyo. Lakini nina hakika kama watakuwa kwa pamoja kwa muda mrefu, au wakifikia hatua sasa wakaenda kutupwa huko nje ya nchi, wakapiga mpira huko, wakajifunza zaidi, wakirudi hapa tutakuwa na timu ya taifa nzuri sana. Na kiu cha Watanzania wanahitaji kuwa na timu ya taifa nzuri na si kingine. Yaani Watanzania wakisema sitaki mie, sitaki kwa ajili ya matokeo. Kama wewe unaonaga matokeo yakiwa mazuri, tunakwenda kwenye kwa Mkapa inajaa mpaka pana, umeona? Kwa hiyo yale matokeo wanakaa wanaona hatuna timu nini, umeona? Kwa hiyo kama tutawekeza vizuri kwenye wachezaji, basi huko tunapokwenda tutakuwa na timu nzuri. Mfano Komoro. Komoro ilikuwa ukija unampiga 6, 7, 8. Alikuwa Togo la Ngomani lile, kila mtu anakunywa. Lakini alivyotoka pale Alipeleka watoto huko Ufaransa, sijui wameenda kuna nini, walivyorudi sasa hivi Komoro mshiki. Ukienda kupambana naye uagane na nyonga. Umeona, unaweza ukakatika mguu, wako vizuri. Kwa hiyo na alichofanya Anthony Peter Mavunde ni mimi niseme tu baadhi ya watu waende wamsapoti. Yaani kila anachokifanya wamtie moyo, kama kuna watu wanaweza kuingia wawekezaji wakamsaidia kuwekeza pale, basi wa naniu, ili mradi kuhakikisha kwamba wachezaji wetu, watoto wetu uko mbele wawe na mafanikio makubwa na tuwe na timu bora hapa Tanzania.
MZARAMO, umeniambia unaelekea Njombe na mimi sitaki nikuchoshe sana.
Yeah.
Basi wape neno la faraja kwamba watapindua meza kwa Mkapa.
Mimi nasema nakwambia kama watapindua inshallah alhamdulillah, lakini kwa Mkapa kwa wale panakuaga pagumu. Ndio maana wanafikia hatua Simba wanaloga sijui uwanja huu sijui nini. Hapana, kwa Mkapa paweze, kila mtu ana mbinu zake. Kwa hiyo yule kwa Mkapa mechi nyingi,
Ndio muwape faraja, muwape mbinu za kivita.
mgonjwa ukimuona hata kupumua tabu, ukimpa faraja utamuua hapo hapo. Muache tu aendelee vile vile apumue kwa tabu. Wewe ukimpa faraja, faraja aitafute mwenyewe.
Kwa kila mtu ajipambanie.
Kila mtu apambane na hali yake.
Ila unaona nyinyi mkitoboa kama kawaida.
Sisi sifa yetu kuu sisi sitting room kwetu ni robo finali. Robo finali ndio sitting room. Huku kwingine huku vitu vya kawaida. Wao tu tumeshangaa kule nani, lakini huku kwingine huku si kawaida. Nani sisi robo finali ndio sitting room kwetu pale. Tunatafuta kuingia chumbani. Kwa hiyo sisi jambo la kusema tutaishia waya hapana. Si robo finali ndio sehemu yetu sahihi.
Kila la heri, usisahau koti kuelekea Njombe.
Haya, asante sana. Haya.